Kukutana kwa Uhuru na Ruto, mimi sioni kukuwa na shida. Kama nia yangu ile mimi naona ni hawa kukutana, kwa sababu najua walituhusiana sana sana. Na unajua wakati ya siasa Uhuru alituambia tusichague Raila, akatuambia Raila ni mwendawazimu, youth mkuje mtusaidie, hii mtu asinishinde, na tukaamini na tukafanya namna hiyo, Ruto Uhuru akashinda. Lakini wakienda kumalizia, Uhuru akarudi kaenda kwa Raila, wakasalimiana, akakuwa chairman ya Azimio. Fine, decision ya mtu huwezi ingilia, akaingia huko na tukavumilia. Lakini unajua watu wa milima hiyo iliwaletea shida kati yake na Raila. Nao baada ya hiyo alituambia uchaguzi uliokuweko, tusichague Ruto ni mwizi, tusichague huyu ni mwizi, huyu ni nini. Akasema mambo mazito sana. Tukakataana na yeye kwa sababu ile alituambia ya Raila warudi wakarudiana. So tukasema hata hii hakuna haja tukubaliane na yeye, na tuliona Ruto alikuwa amepeana kura, tukasema basi sisi wacha tupee nani, na tulikuwa accused kwa Kikuyu zaidi ati sisi hatuwezi kupea kabila ingine nini kura, lakini tukajiosha, tukaenda mtoni tukaoga, na tukasema tukioga kule watu wanawao wanaweka nguo kando, tukasema hata tukiweka nguo kando, mtu akija kuchukua tusikimbizane na nguo, watu wasishindwe mwendawazimu ni nani. Tukakaa kwa maji, tukavushwa nguo, tukachagua Ruto. Ruto akaingia. Nao amekuja tena sasa, wamesalimiana na Ruto. It's not bad for me if it will bring peace na tushikane pamoja, lakini ikifika ni kutuambia what to do, marks zake zinaonekana itaweza kufail kwa sababu ya kusema hii, kesho anasema hii, kesho anasema hii, lakini we respect him as a former president ambaye alichunga kutoka kwake, alitoka na njia ya amani. So kusalimiana kwake, hata mimi tulikuwa tumekosana, tuliomba msamaha. Gachagua tulikuwa tumekosana, tukaombea msamaha. Sijui kama yeye anachukua msamaha ama achukua, we don't know. But when you confess something, God is there. So tunawaangalia tuone ile jama sasa iko inapelekanwa naye juu. Unajua kuna wenye nchi na wananchi, si ni wananchi. Hawa ndio wenye nchi. Hawa unaona wanashikana Uhuru, Ruto na Raila. Hawa ndio wenye nchi, sisi ni wananchi. Kwa hivyo tuwapee time wenye nchi watuambie vile tunataka, lakini this time wajue kuna Gen Z na kuna watu ambaye si kama ya zamani. Na Ruto mwenyewe akatuambia wajinga wamekwi, yeye ndio alituhubiria hiyo. So now let's watch and see what's going to happen, but we need peace. Wakishikana watupe amani, yes, lakini wasitupe direction ya siasa. Direction ya siasa itakuja kwa sababu ya vitendo. If they do good things, right things, we have no problem, kwa sababu Wanjiku hataki kitu kingine, anataka amani na aone nafasi ya kupata madaraka ile iko. So let's be patient. Mzee kama mimi nisiongee kupayuka payuka wakati mambo haijatokea. Utaweza ongea sana. Mkikuyu nasemaga ugonge nyoka ikitoka shimo itarudi chini na hutaiua. So wacha watokee kabisa, tuone what is there, what do they want. Sisi tuko sawa wananchi, na watu wakae na amani. Kama hapa Bahati kwetu tuna peace na tena amani. I want to tell you, wale wanapiga piga kelele na kusema mambo ya Rift Valley, sijui mambo ya wasemeji yetu wa Kalenjin, sijui wanapiga Kikuyu, that is not true. I want to tell you, our brothers and sisters in the Rift Valley Kalenjin, we are together, we are united. Na hakuna mtu anataka turudie mambo ya 2027, 2007, hakuna mtu anataka. So it's for the first time Kalenjin wamesimama vile tulisimama wakati ya uhuru. Even now them wamesimama namna hiyo. Hawataki kusikia mambo ya mtu yote analeta incitement. Wanataka kusikia mtu anaunganisha, na wanajua Kikuyu na Wakalenjin, we stay together in Rift Valley, we are everywhere, also in Kenya. So we need peace. Na ile amani tulipata hapa Rift Valley hatukupewa na mtu, tulijitengenezea baada ya vita, tukajitengenezea amani. Kwa hivyo mimi nilikuwa mmoja ambaye nahubiri mambo ya amani sana, na tukafanya uchaguzi uliyekuweko, kuna damu ilimwagika, kuna mtu alipiga mwingine. The same thing, naomba hawa tuendelee, hata uchaguzi ikifika kusikuwe na umwagikaji wa damu, tukue pamoja na tuweke amani katika Rift Valley.
Na tusionyeshe mtu yote kidole. Rift Valley kuna watu wengi, kuna Waluhya, kuna Wajaluo, kuna watu wa Mijikenda, kuna Wakamba. All of us here we are staying together and that is my, hiyo ndio furaha yangu ile niko nayo kubwa. Na shida ambaye wangeweza kutusaidia hiyo handshake yao, mambo ya IEBC. Mambo ya IEBC is very sensitive, na nilianza kuongea zamani sana mimi mambo ya IEBC, kwa sababu tukitaka amani ambayo tunazungumzia, tutengeneze IEBC isimame kwa njia mzuri, ili tufanye uchaguzi ambayo unatakikana kwa njia ya haki. For now, border review haijafanywa, na hiyo tutakuwa na changamoto hata tukiingia kwa uchaguzi, hata tuchaguane, kama hatutapanga vile watu watagawana keki kwa njia ya haki. Ile lile alikuwa amepigania kila siku. We are also demanding the same. Kama sasa Naivasha voters ya 240. Kuna constituency ina watu county, sitaki kuitaja ni gani, registered voters they are 80 or 100, na iko na constituency mbili na iko na governor. Wanapewa pesa ya kutosha. Kama ni watu wale wanaandikwa kwa polisi, wanaandikwa kwa jeshi, inapeanwa na constituency. Sasa hawa wana 80 wakipewa, kama tunapewa kwa saa ingine 2020 ama 27 27, polisi, jeshi 2020 2027, hawa wakipewa, si watakuwa yote kaunti mzima ni polisi? Si watakuja kunyanyasa wengine kwa sababu watakuwa wametoka region moja. So we want free and fair on the numbers. Let's share everything with the numbers. That's what I urge. Kwa hivyo IEBC, umeona wakati huo wengine wamekuwa na challenge mpaka kotini, imechaguliwa kwa haraka vile Kriegler alisema, unless ikuwe tumebakisha mwaka 3, mwaka 2 tu 3 tukuwe tumechagua, ili waweze kusoma. Wana masomo mengi sana wanasoma, na waweze kutrain watu, training in a good way, ndio wakitrain watu kusikuwe na loophole kama hapa kwetu Bahati. I know what happened. There was a lot of nini, makosa mingi ilifanyika hapa na IEBC wenyewe, and we are ready for now. We must make sure IEBC hawafanyi siasa and they are not being given money in corruption, ili tuweze kuchaguana kwa njia ya haki. Failure to that, itafika sasa constituency ingine ni kubwa, ingine ni dogo. Ward already wamefanya ukora already. Kuna sehemu nyingi sana imepeanwa sublocation, ndio baadaye irudi ipewe constituency. Is that not rigging? Sio ni ukora? These are the things mkiona jinsi wakikasirika, Your Excellency, sio kitu ingine. Let's be fair everywhere. Tukianza hiyo ukora namna hii, second, nikimalizia kitu very sensitive, hii mambo ya kugawana na vyama, ati chama hii ilete mtu moja ama mbili, hii ilete mtu moja na watu wa kanisa. I agree, civil society nayo walete mtu yao, lakini saa hii is it going to work? Makanisa yamepasuka. They might favor the churches who are going there now. They might favor them. Walete mtu. Uhuru na Ruto wakishikana na Raila Odinga walikuwa wanaleta mtu kwa IEBC. Sasa hiyo si ni vote moja? It will read the IEBC the way they want. That numbers will not be fair. Why don't we let IEBC wachaguliwe vile inatakikana na public? Kwa sababu why do we put in parties? This country is not for the parties. There are many people ambaye hawana vyama and they are Kenyans and they are voters. Why can't we agree? Hiyo sasa mambo ya hiyo namba italeta shida na itaenda kotini, kwa sababu Uhuru, Ruto na Raila wako pamoja. Ile namba alikuwa akitoa, si wataweka pamoja? Then IEBC itakuwa yao. These are sensitive things. Na mimi nasemaga namna hiyo, watu wanaona kama ni kuongea tu. I talk things which I'm advising even the government, the president, ndio tukue na nchi mzuri na nchi ya amani. So there are many things tutaendelea kuongea as they come. Ikuja tuongee, tuende tukiongea, lakini tufanye in the peaceful way. Hiyo ndio ningeomba.